Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Manyara na wananchi wa Manyara, nianze kwa kuwapa pole na niombe kwa dakika moja tuwe na utulivu kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki kutokana na janga lililotokea ndani ya mkoa wetu, lakini katika wilaya yetu ya Hanang. Tuombe. Mtakatifu Mungu, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa kuwa wewe ndio unayegawa na kusimamia nyakati na majira zinazohusu maisha yetu. Tunaziweka familia za ndugu zetu waliopoteza baba, mama, mjomba, babu, wengine watoto. Ukawape nguvu, ukawape faraja, na hatimaye ukawe tumaini katika maisha yao, ili kesho yao iwe njema zaidi, kwa kuwa wewe ni mfariji wa kweli. Asante kwa namna unavyowahudumia. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliomfanya kuiona Manyara na akaikimbilia kwa shika mkono wa pole. Tutamkumbuka rais wetu na mama yetu mpendwa na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake kwa wananchi wake katika nyakati zote za janga na hatimaye kuweka matumaini mapya ndani ya maisha yao. Mungu wape nguvu, wape faraja na walinde yaliyowapata asitokee tena kwa wale waliosalia na wana Manyara wote kwa ujumla. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Manyara oye! La pili, ningependa kusikia katiba niliyopewa na katibu. Kuna wanachama wametamani kurejea.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo. Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.